Bwana Yesu alipokuwa akihubiri kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili kando ya ziwa.
Kaingia katika chombo cha Simoni, kamtaka
Mpeleke mbali kidogo na pwani, kafundisha makutano ali chomboni. Bwana Yesu alipokuwa akihubiri kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili kando ya ziwa.
Kaingia katika chombo cha Simoni, kamtaka
Mpeleke mbali kidogo na pwani, kafundisha makutano ali chomboni. Bwana. Kisha kamwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki." Kisha kamwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki." Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu. Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu.
Simoni akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote." Hey, yeah. Simoni akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote." Hey, yeah. Lakini kwa neno lako, oh, kwa neno lako
Nitazishusha nyavu,
sikati tamaa mimi,
nitazishusha nyavu,
kwa neno lako Bwana, lakini kwa neno lako, oh, kwa neno lako
nitazishusha nyavu,
sikati tamaa mimi,
nitazishusha nyavu,
kwa neno lako Bwana. Wakati mwingine tumefanya kazi ya Mungu kwa mazoea, wakati mwingine tumefanya kazi ya Mungu kwa akili zetu, hatumsikilizi Mungu kile anachosema, hatumsikilizi Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii. Oh.
Tumsikilize Mungu kile anachosema,
Haleluya.
neno lake na maagizo yake Bwana.
Tii sauti ya Mungu, wewe mtumishi wake. Haleluya. Tii sauti ya Mungu.
Sikilize Mungu kile anachosema,
Haleluya.